Misingi waliotokea, hiyo misingi ndio mibovu. Maandiko anasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ni kweli we ni mwenye haki, umeokoka kweli, unapaswa upate baraka zote za Mungu, lakini tatizo ni misingi. Misingi ile kama ni mibovu, haujawahi kuivunja, lazima leo ivunjike. Leo nitakupaka mafuta, alafu Bwana avunje hiyo misingi yote kwa jina Yesu.
Amen. Amen.
Hey!
Hey.
Tafsiri ya jina lako ndio unabii wa kwanza kabisa wa maisha yako. Ndio maana mtoto anapozaliwa lazima atambulishwe kwa jina. Sasa angalia jina unalopewa. Ndio maana maandiko anasema jina lina nguvu. Jina la Yesu lina nguvu kuliko majina yote. Ikiwa ina maana kwamba kila jina lina nguvu, lakini majina ya Yesu, jina la Yesu linapita majina yote. Ina maana hata jina lako hilo lina nguvu. Ulitamkiwa maneno gani? Sababu maneno yanaweka msingi. Maneno yanaweka msingi wa ajabu sana kwa mtoto. Ndio maana hata dunia hii iliumbwa kwa neno. Mungu alitamka neno. Baraka tunazozitegemea zinatamkwa kwa neno. Tunapotamka neno, lile neno linaweka msingi, lina nguvu. Sasa angalia maneno gani ulitamkiwa ya kwanza. Mama alipokupakata namna hii aliongea nini? Utasikia kanafanana na shangazi yake. Ndio neno la kwanza. Leo una tabia zote za shangazi. Kwani kwa sababu neno la kwanza si ndio hilo, unafanana. Neno kufanana maana yake unachukua tabia yote. Kwa nini? Kwa sababu ya kutamkiwa tu anafanana. Mimi sifanani na mjomba wala shangazi wala babu wala nani.
Yes. Yeah.
Nafanana na Yesu, nafanana na Yesu, nafanana na Yesu.
Amen. Amen.
Hey!
Amen. Hey.
Wewe unafanana na nani? Baba, mafuta haya yasababishe kuwaweka wakfu.
Amen.
Umesema vile vitu vitakatifu, wale wazaliwa wa kwanza watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Baba, natumia mafuta ya matakatifu kuweka wakfu watu hao kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba, natangaza nguvu ya upako sio wa kawaida uongee juu yao kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mafuta awe moto.
Amen.
Hebu endelea kujiombea, endelea kujiombea.
Kila misingi mibovu iliyojengwa juu ya uzao wangu, iliyojengwa juu ya watoto wangu, ivunjike kwa jina la Yesu.
Yes, ivunjike. Nira ya aina yote
Nira ya aina yoyote ivunjike kwa kutiwa mafuta haya.
kwa kutiwa mafuta, nira ilivunjika.
Zivunjike, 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 zivunjike.
Iwe ni nira ya umaskini, iwe nira ya magonjwa, nira za umaskini, nira za magonjwa, vunjika, vunjika
Vunjika kwenye mafuta haya kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto uongezeke, moto uongezeke kwenye mafuta, mafuta sio kawaida, mafuta yawe moto, mafuta yawe moto, mafuta yawe moto kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yavunje mwengo wa roho ya kuteketeza kila nguvu aina yote, kila mikosi na balaa kwa jina la Yesu.
Katika
Kila madhabahu zote
mtoto wangu, huyu ndiye mtoto wangu, nawaleta mbele zako, mbele ya madhabahu yako, nawaweka wakfu, awe mtumishi wako, akutumikie wewe, wakutumikie wewe.
Mbele ya madhabahu yako nawaweka wakfu.
Ninakata mawasiliano na nguvu za mizimu, ninakata mawasiliano na magonjwa ya kurithi na matatizo ya kurithi kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa, mtoto wangu huyu atakutumikia, atakuwa mtumishi wako
Kuanzia sasa mtoto wangu atakutumikia.
Kuwa mtumishi wako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Namweka wakfu. Taja jina lake, taja jina, taja jina. Naweka wakfu fulani, taja jina, majina yao, taja majina. Namweka wakfu, namweka wakfu, namweka wakfu fulani, namweka wakfu, namweka wakfu kwa damu ya Yesu. Atakutumikia wewe, alindwe kwenye madhabahu hii. Malaika wanaofanya kazi wakiwa kwenye madhabahu hii, wamlinde mtoto wangu, wamfiche mtoto wangu na mambo yote mabaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo. Tunaruhusu moto zaidi kwenye mafuta haya, mafuta yasiyo ya kawaida, mafuta yavunje nira, mafuta yaondoe mikosi, maondoe kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, nawaweka wakfu, na watenga na roho za mizimu, na watenga na mabaya.
Kila mafuta haya mahali popote Baba, ni kwenye paji la uso, yaondoe giza, yaondoe giza kwa jina la Yesu.
Mafuta yaongee juu ya maisha yao kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu iliyoshikilia maisha yetu ya Zivunjike kwa jina la Yesu, zivunjike kwa jina la Yesu. Zilizoshikilia watoto wetu, iwe ni maneno yaliyowahi kutamkwa, hayo maneno yavunjike kwa moto, yavunjike kwa moto. Iwe ni madhabahu za ukoo zilizoshikilia nafsi za watoto wetu, zivunjike kwa jina la Yesu, zivunjike kwa jina la Yesu. Natangaza moto, natangaza moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto usiozimika. Kila mahali ni moto, kila sehemu ni moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mafuta yakomboe watoto wetu, yakomboe nafsi zao, yakomboe uchumi wao.